Feisal Salum Abdallah Fei Toto amewatoa hofu mashabiki wa Azam FC wanapokwenda kucheza na Maniema ya kule DR Congo. Anasema kwamba ni watoe hofu mashabiki wote wa soka wanaotamani kuniona nikiwa uwanjani kwa jinsi hali yangu ilivyo, na tumaini mchezo wa kwanza atakuwepo uwanjani. Feisal Salum Abdallah mara tu baada ya kupata taarifa kwamba mchezaji huyu ana injury, ndio maana hajasafiri na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini amezungumza vyema kabisa hapa kwamba yuko ngangali na atakuwepo kwenye huo mchezo. Faida ya Feisal Salum kwenye huo mchezo ni nini?
Ni faida kubwa kwa sababu Feisal ni fear factor kwa opponent. Lakini pia kauli yake anavyoitoa ni inatengeneza morali ya wachezaji wengine. Aliwahi kuniambia Jemedari Saidi wakati yeye anacheza, walicheza na Yanga, aliwafunga bao kule Ilulu. Wakaja hapa, wamekuja hapa na Simba. Yes, wamekuja hapa na Simba. Amekuja hapa yeye ana majeraha lakini hajakaa juu. Yaani amevaa tu ile kama geresha na ipo kwenye bench pale. Hii inafanya na msimu huu alikuwa yuko, yani alifunga magoli 10. Mfungaji bora alikuwa ni Mohamed Hussein Machinga. Yes. Yeye alifunga goli 10, lakini kitendo cha yeye kuwa benchi, yani hata kuanzia mashabiki wa wapinzani mpaka wachezaji timu pinzani, yule yuko tu benchi lakini ataingia. Kumbe ana majirani Bobby tu pale, amekaa dakika kwanza mpaka dakika 90 hajaingia kwenda popote. Kwa hiyo mchezaji kama Feisal unaweza ukaona, kwa sababu mimi ninachokiamini hata hao Maniema wakikaa chini kutengeneza game plan, miongoni mwa watu ambao pia watamcholea katika vitu vingi ni pamoja na Feisal. Akitoka public Feisal kusema yuko fiti, mashabiki wasiwe na wasiwasi katika huo mchezo, kiko ambacho yani watu sema hata bwana kama tulijua yule mtu
Na sio tu Feisal peke yake watamcholea, watamcholea mpaka na Abdul Sopu, Jafet Kitambala, Bora, watawacholea wote hao, sababu ni wachezaji hatari pale Azam.
Injinia wa timu. Ushaona injinia anayekuwa mbuyu?
Betha, tunamtaja Feisal, unamtaja Sopu, kasajiliwa shilingi ngapi? Usajili wake umetikisa wapi? Yule kapigiwa simu ndio njoo usajili. Wewe si ndio Sopu ndio mimi.
Again.
Aya, njoo usajiliwe hapa. Mimi najua usajili wako umefanyika Tanga kwenye mechi ya finali. Katoka pale katiwa kwenye gari kapelekwa Yusuf pale. Bwana ndio huyu Sopu anafunga magoli 3.
No, ambacho sio kibaya. No, nakwambiaje?
Sijui umeshanielewa?
No, nakwambiaje Mkenge?
Kwanza atacheza.
Miongoni mwa hiyo ramani atakayoichora anacheza.
Sawa Ibenge.
Yaani miongoni mwa hiyo ramani anayoichora timu pinzani ni kwamba
Yuko Hamdi pale kwenye nafasi yake, yuko Hamdi pale.
watamcholea na nani? Na Abdul Sopu.
Yaani au kina Sopu na ndio unajua ile na wengineo.
Kwa hapa atacholewa ramani nani?
Lakini
Pale watu wanataka kuchora ramani Betha. Yule nani Kitambala.
Fei. Jafet Kitambala.
Sio umeshanielewa? Kitambala, yule nani Feisal. Sio umeshanielewa? Build up yao wanaanzisha vipi? Bwana hapa mtu anaanzisha build up, bwana huyu mtoto Yaya zaidi.
Yoro.
No, kutokea chini kwenye midfield. Sopu.
Ngoja tuweke nukta hapo Mkenge.
Hey.
Hasa kama kaingia Yaya Sopu asiingie.
Ni maeneo Betha.
Mkenge.
Hivi subiri, unajua katika timu ya Azam wanapocheza katika muundo wao, Yaya ni mtu muhimu kuliko Sopu, unajua hicho kitu?
Najua.
Sasa unashangaa nini? Nashangaa una question kitu gani hapo?
Okay, sawa. Kapombe amenyolewa na Simba. Ukisikia kundi gumu. Hii ndio maana ya kundi gumu leo. Yaani ukisikia mtu anakuambia ili kundi gumu.
Wewe mtoto wewe.
Uzuri Mkenge unajua. Sasa bwana, kundi gumu kwa upande wa Shomari Kapombe na Simba yake. Wamenyolewa kwenye tuzo za CAF.
Goli bora.
Bwana mtanisamehe bwana. Lakini habari hapana.
Mbona ucheki goli bora?
Shika kaka, soma kaka, shika. Sawa, ili kundi bwana ni kundi gumu kweli kweli kwa upande wa Shomari Kapombe.
Unajua ukitaja vitu Betha, vitaje vitu mpaka mwisho.
Okay, ndo naendelea. Okay, klabu ya Simba imeondolewa kwenye tuzo kwenye timu zinazowania tuzo Za timu bora barani Afrika zimebaki Pyramids, RS Berkane pamoja na Mamelodi Sundowns. Fiston Mayele, Osama na Mohamed Chibi wawania tuzo za mchezaji bora wa mwaka Afrika upande wa klabu.
Lamlioui.
Shomari Kapombe amenyolewa.
Ndio, tuendelee.
Ehe, sasa bwana, timu bora Afrika ndio hizo: Mamelodi, RS Berkane, Pyramids FC.
Mbona kuna kipengele umeruka hapo? Tanzania subiri.
Mchezaji bora Afrika upande wa klabu Fiston Mayele, Osama Lamlioui pamoja na Mohamed Chibi.
Lamlioui. Tanzania tuliingia kwenye kategori tatu.
Sasa wewe unataka kuniweka kwenye script yako wewe.
Huyu anaonekana na kiu na Kapombe, huyu kampa
Subiri.
Okay, sema, mimi nimekuelewa.
Kapombe.
Yaani wewe unataka tusome script yako wewe.
Tanzania tulikuwa kwenye kategori tatu.
Ehe.
Tulikuwa na goli bora Afrika.
Lakini kikubwa amenyolewa.
Sawa. Tulikuwa kwenye goli bora Afrika. Tukawa kwenye timu bora Afrika. Lakini pia tukawa katika wachezaji bora Afrika. Kwangu mimi story ilikuwa wale watu kuwa katika hiyo nominees. Mzize kuwepo kwenye goli bora, Simba timu bora, Kapombe timu bora na Simba timu bora. Hiyo ndio ilikuwa story.
Na sasa hii story ni story kaka.
Lakini kutolewa sio story. Kwa sababu piga mahesabu kitu kimoja Betha. Katika hizo timu tatu zilizoingia, timu mbili kutoka kaskazini ambao ni Pyramid kutoka Misri na nani? Berkane kutoka Morocco. Ukutokea hapo inatokea timu moja kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, Mamelodi.
Lakini haiondoi kunyolewa.
Toka hapo nenda Afrika Mashariki, nenda Afrika Magharibi. Tafuta timu iliyoingia pale. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ni washindi.
Ni washindi. Sawa, lakini kundi gumu hivi hapa kuna Mamelodi, kuna RS Berkane, kuna Pyramids. Sasa hapa unafikiri unaingiaje kaka?
Ndio nakwambia vipi Simba hapo sikatolewa.
Kuna Lamlioui, kuna Mohamed, kuna Mayele.
Tazama aliyokuwepo nyuma ya Simba, ndio hapo utakuja kuamini kwamba Simba hao ni washindi.
Pazito. Sawa, kwa kumalizia tu Raymond, nikiangalia dakika ni kama zimetutupa. Malizia kile ambacho ulikuwa unataka kukisema.
Kwani vigezo ambavyo vimefanya timu tatu zibaki ni nini? Ndio hapo utakuja kujiuliza. Kuna mtu anaweza kusema sijui sisi tumetolewa, inawezekana kutokana labda tunatoka East Africa. No, vigezo ambavyo vinafanya wewe usalie kwenye zile timu tatu ambazo zimebaki, ambapo atakuja kutoka mmoja, ni wewe umefanya nini kwenye CAF Intercontinental matches.
Nini?
Hapo utazungumzia CAF Super Cup ambayo kachukua Pyramids, utazungumzia CAF Champions League ambayo alichukua Pyramids, utazungumzia CAF Confederation Cup ambayo alichukua RS Berkane.
Pyramids, Berkane
Mamelodi kwa nini yuko hapo na hajachukua kombe lolote?
walicheza fainali.
Walicheza fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni timu ambazo zote zilicheza fainali na wawili walifanikiwa kuondoka na ndoo katika hiyo michezo.
Mnyonge Simba hapo.
Lakini ukienda kwa wachezaji, kwa nini Kapombe katolewa? Mayele kafanya nini kwenye michuano ya kimataifa msimu huu? Kafunga kwenye fainali, kaenda kafunga kwenye CAF Super Cup. Kwa hiyo hatujaonewa, qualities na levels ndo zimeweza kutenganisha
Kabisa.
Zimeamua.
Wa kuonewa hatujaonewa.
mafuta na maji.
Hatujaonewa. Haaland ameipeleka Norway kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998, lakini pia wameshinda mechi 11 mfululizo kwa mara ya kwanza katika historia yao.
Baada ya miaka 27.
Ni historia njema na iliyotukuka kweli kweli. Bila shaka
Na jana amemtafuna Italy chuma 4 kwao. Italy half time kaongoza chuma 1, wale Vodi wakaingiza chuma 4. Kama kawaida Haaland mwenyewe kadumbukia mara 2.
Sawa sawa. Basi wewe mtazamaji wa PMTV unayo nafasi ya kutuandikia maoni yako hapo kupitia YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania, lakini pia hata Instagram pia weka maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza kwa upande wa wachambuzi Justin Kesi, upande wa Feisal Salum Abdallah kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia bila kusahau nini ambacho unakitazama kwenye weekend hii kunako mechi za CAF Champions League zitaendelea kurindima, bila kusahau Confederation Cup nayo itakuwa ikiendelea kurindima kwenye viwanja tofauti tofauti. Naitwa Dada B, ulikuwa na Raymond Elias pamoja na Abduli Mshindo Mkenge, nikutakie asubuhi njema.